Ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2023 tunakuja kuzungumza michezo na Nasri Halfan kutoka kituo cha Wasafi FM. Tutazungumza naye mambo mengi sana. Tukiangalia weekend hii zimepigika kweli kweli kule Algeria, Yanga anapoteza dhidi ya CR Belouizdad ya nchini Algeria katika uwanja wa Mohamed wa tano, lakini nyumbani hapa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club mnyama anagawana alama na ASEC Mimosas katika uwanja wa nyumbani. Tutazungumza naye mambo mengi sana, ukiangalia game zilikuwaje, game zinazofuata zitakuwaje na tathmini yake katika michezo hiyo yote pamoja na michezo ijayo. Mimi ni Malaika Joseph, lakini nyuma ya kamera ni Edgar. Nitakuwa naye Nasri kuzungumza naye mambo mengi sana, lakini licha kwamba sisi Mashushu TV tunakuletea habari zilizokuwa muhimu zaidi, pia tunakuwa tunakufungia CCTV kamera katika nyumba, ofisi, hata sehemu yoyote ile. Kama uko unahitaji wa CCTV kamera, basi namba zitapita hapo chini, utaweza kuchukua ukawasiliana na sisi tuweze kukufungia vifaa ambavyo vipo vizuri zaidi. Tukazungumze na Nasri Alfan. Nasri, mambo vipi?
Fresh, alhamdulillah, vipi nawe?
Safi. Kwanza tujuane mimi na wewe. Mimi weekend hii ilikuwa ya moto sana kwangu. Nimeshuhudia mechi nyingi sana muhimu nzuri ambazo zinaleta motisha nyingi sana kwa mashabiki mbalimbali. Kwako ilikuwaje?
Nzuri, weekend nzuri tu. Yeah.
Ulishuhudia michezo mingi sana ambayo inasisimua.
Yeah, sana mimo kabisa kabisa. Yeah.
Tuanze kwa Yanga. Yeye amepoteza kule ugenini dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa ugenini. Kwako ulikuwa mchezo wa aina gani?
Nafikiri sio mchezo mzuri kwa wawakilishi wetu wa taifa la Tanzania. Hawajaanza vizuri ugenini, kipigo cha magoli 3-0. Kuna somo ambalo tutakuwa wamelichukua hapo, ukatili waliokuwa nao Belouizdad kwenye kutumia nafasi zao. Wamepata chance nzuri tatu na zote wameweza kuzitumia. Nafikiri Yanga kuna muda alikuwa na possess mpira vizuri tu akiumiliki, unaona wachezaji wao sio waoga, wanapass mpira vizuri, lakini pindi ambapo walikuwa wakiupoteza tu ule mpira, kuna namna ambavyo shape yao ya uzuiaji ilikuwa sio nzuri, na ndio maana goli la pili imetokea counter attack ambayo inahusisha wachezaji wawili wa Belouizdad na wachezaji wawili wa Young Africans, kitu ambacho sio sahihi. Na maeneo yale mara nyingi huwa unamkuta mtu kama Aucho anakuwa karibu na masenta back wao wawili, kwa hiyo ingetokea kesi kama ile ingekuwa ni Aucho, Baka pamoja na Dickson Job dhidi ya wachezaji wawili wa Belouizdad, kidogo kingekuwa kuna afueni hapo, lakini Khalid hakuwepo, matokeo yake ikawa ni wachezaji wawili dhidi ya wachezaji wawili, kwa hiyo advantage ikawa kwa Belouizdad. Kwa hiyo sio mchezo mzuri kwa Yanga, wamepoteza mchezo, lakini kuna baadhi ya details watazichukua na wachezaji wanatakiwa wazifanyie kazi sana kwenye hii michuano ya Champions League.
Sasa hivi Yanga inaonekana kwamba ina kikosi kizuri na wachambuzi wengi wanaipa maua yao kwamba Yanga sio haba. Yanga ina kikosi kizuri, lakini unahisi katika mchezo ule walikosea wapi au hawakuwaheshimu wapinzani wao?
Nafikiri walipokosea na walipopatia Belouizdad ni padogo tu. Ni unafanya nini wakati una mpira na unafanya nini wakati hauna mpira. Belouizdad muda wote ambao walikuwa wana mpira walikuwa wanaona kuna hatari ambayo inaelekea kwenye lango la Yanga, lakini wakiwa hawana mpira pia muundo wao wa kiulinzi ulikuwa mzuri sana. Benchi lao la ufundi na wachezaji nafikiri wamefanya homework yao vizuri, namna gani ya kuwazuia Yanga. Hatari ya Yanga ipo katikati ya uwanja, pale katikati ya uwanja ndo mara nyingi magoli yanafungiwa pale, lakini hata magoli pia yanatengenezwa hapo. Ukiachana pia magoli ambayo kidogo yao huwa anatengeneza pembezoni mwa uwanja, lakini mara nyingi eneo la katikati ya uwanja linazalisha magoli mengi sana. Kwa hiyo kama unapadhibiti pale vizuri, inakuwa ni ngumu sana kwa Yanga kuweza kufurukuta, na Belouizdad pale walipofanya kuwa pagumu sana. Nafikiri hata kwenye mechi ya ligi Coast walifanya hicho kitu, kupafanya katikati ya uwanja kuwa pagumu na wakafanikiwa kiasi fulani. Yanga akachelewa kupata goli. Kwa hiyo Belouizdad wakiwa hawana mpira walikuwa wanafanya katikati ya uwanja kuwe pagumu sana, kitu ambacho kilikuwa kigumu kwa Yanga kuweza kutengeneza nafasi za wazi. Lakini hata wakiwa na mpira pia walikuwa wanaona mashambulizi yao ya kushtukiza yalikuwa yana madhara sana kwa Yanga. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilileta utofauti kwenye hiyo game ya Yanga na Belouizdad.
Tathmini ya mchezo ule kwa mchezaji mmoja mmoja wa Young African dhidi ya CR Belouizdad ilikuwaje?
Nafikiri wapo baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao walicheza vizuri sana. Mtu kama Pacome nafikiri alikuwa na game nzuri sana. Anajituma sana uwanjani, ni fundi, lakini hata timu inapokuwa haina mpira anajituma sana. Kuna muda Alikuwa anafanya tackling ambazo zilikuwa zinawasaidia Yanga kurudisha mpira kwenye himaya yao. Ulikuwa unamuona anaweza kurudi hata nyuma kuisaidia timu kiulinzi. Mbali na hapo, akiwa na mpira ni mchezaji ambaye una enjoy kumwangalia kwa ajili ana ufundi mwingi sana, anaweza kudribble kwenye maeneo ambayo ni finyu sana. Kwa hiyo yeye ni mmoja mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri. Baka pia alikuwa na mchezo mzuri sana. Nafikiri hata muda ambao alikuwa anaamua kwenda hewani kugombania mipira na wachezaji wa Belouizdad alikuwa anafanya kazi vizuri sana. Kwa Baka pia alikuwa na mchezo mzuri. Of course wachezaji wengi tu wa Yanga walikuwa na mchezo mzuri, lakini utofauti ndio huo ulikuwa mdogo tu. Pindi ambapo Belouizdad walikuwa wakiupora tu ule mpira, walikuwa wanapeleka hatari sana kwenye lango la Yanga.
Kitu kinachofuata kimataifa, Yanga dhidi ya Al Ahly National Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 2 weekend hii. Kutakuwa na mechi yenyewe. Yanga anakuambia weekend hii mchezo mkubwa ni mmoja tu wao dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ambayo imetoka kucheza na Simba ikatoa draw kote kote. Unahisi Yanga anaweza kunoa makali kwa Al Ahly?
Inabidi aende akacompete pale uwanjani, hakuna namna nyingine. Mechi ya kwanza tayari wameshapoteza, mechi ya pili ni hapa nyumbani, na msingi wa kufanya vizuri kwenye hii michuano ni kuutumia uwanja wako wa nyumbani vizuri sana. Kama unashindwa kuutumia uwanja wako wa nyumbani vizuri, maanake utakuwa una ulazimikaji wa moja kwa moja kwenda kuvuna alama tatu ugenini, na hiyo ni kazi ngumu sana kwenye michuano yetu ya Afrika. Inawezekana, lakini sio mara kwa mara. Ni kama hivyo tumeona wameenda Algeria wamepoteza alama tatu. Kwa hiyo wanatakiwa kuufanya huu uwanja wa nyumbani kuwa silaha yao. Wakifanikiwa kufanya vizuri michezo yote hapa nyumbani, maanake hizo ni alama 9, mtaji mzuri sana. Unaangalia tu namna gani ambavyo unaweza kukusanya pia alama chache ugenini, basi unaenda hatua ya robo fainali. Lakini kama unapoteza hapa, manake utakuwa una ulazima wa kwenda away na kuweza kushinda michezo ukiwa kwenye ardhi ya ugenini. Sio rahisi dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ambayo wametoka nchini kwetu hapa juzi tu walicheza na Simba, wanajua changamoto ambao wanakutana nayo wakicheza na klabu zetu za hapa nyumbani. Hata kujiandaa kwao itakuwa ni serious kwa ajili wanajua mpira wetu kuna namna ambavyo umepiga hatua. Kwa hiyo haitakiwi uoga wote, ni Yanga wenyewe tu wajiandae vizuri kwa ajili ya huu mchezo, umakini utakuwa uwepo pale. Al Ahly licha kwamba wachezaji wengi bora, lakini wana mpira ambao ni wa kimbinu sana, wana mpira ambao ndani yake ni kama wana tahadhari fulani. Unaweza akaja hapa sio kwa ajili wana wachezaji bora sana basi wafunguki, yani wapishane tu na wewe muda wote. Haitashangaza Al Ahly wakija hapa alafu wakaamua labda kama waanzie kukabia katikati ya uwanja wakakuachia wewe mpira, then wewe kama utakuwa unaenda kuwashambulia bila tahadhari ya kutosha, wao wana wachezaji wenye kasi sana wa pembezoni mwa uwanja, kina Al-Shahati au kina Percy Tau, kina Slim. Hizo gap ambazo utakuwa unaziacha wewe wakati unaenda kuwashambulia ukiwa unatafuta goli, wakazitumia wakakuadhibu. Kwa hiyo lazima Young Africans wafanye homework yao vizuri sana kabla ya kwenda kukabiliana na Ahly. Ahly ni timu ambayo yenye mbinu nyingi sana, haswa ikiwa ardhi ya ugenini.